Aliona Waisraeli watashikwa kwa sababu walienda na miguu, lakini hao wanaenda na farasi. Hii ndio mimi nasema hiyo 14 23 ndio inasema magari yote yaling'olewa magurudumu kwa nukta moja, yote ikaenda kwa nguvu. Ukaenda kwa 26.
Kitabu kipi?
Kutoka 14, Kutoka Kutoka 14 26 ndio Wamisri wakakumbuka ya kwamba kumbe sio Waisraeli wanapigana hii vita, ni Mungu anawapigania.
Kutoka. Basi.
Wakasema tukimbieni mbele ya Waisraeli, maana tunaona Mungu anapigana kinyume cha Wamisri, Cha Wamisri.
Wamisri.
Haleluya, amen.
Amen.
Na ukienda Kutoka 7 ndio Musa aliambiwa, mimi nitakufanya wewe Musa, nitakufanya kuwa nabii wa Farao, na ujue ndugu yako Aaron atakuwa nabii wako, wewe utakuwa Mungu wa Misri, wa Farao, na wewe Aaron utakuwa nabii wake. Bila atasema, ndio atasema. Unasikia?
Sio tunasema, kitabu ndio inasema.
Neno ndio inasema, sio sisi.
Neno.
Neno ndio inasema. Neno yenyewe ndugu yangu.
Neno.
Sasa angalia hapa, hebu nikukalishe chini, hebu nikuulize, ukienda kwa Ezekieli
Turuke.
13
Turuke.
mstari wa 17 ndiye nasema hata hao wanawake wanafunga ilizi zao katika mikono yao, viungo vya mikono yao.
Ezekieli mstari wa
Yeremia akasema, Mungu akasema, Yeremia 14:14 14:14 Ikasema mimi sikuongea na hawa, sikuongea na hawa, walienda kutabiri, lakini sikuongea na wao.
Yeremia wakati 14, Ezekieli.
Yeremia 23 kuanzia 21 ndiye inasema
Yeremia.
Walitabiri, lakini sikuwaambia. Walihubiri, mimi sikuwaambia. Walilota ndoto, sikuongea na wao. Aliongea bure. Kisa na maana. Kwa hivyo ni kuonyesha hakuna nabii kutoka sasa mpaka wakati ule Yesu alisema ya kwamba nabii mwisho kabisa ni Yohana Mbatizaji.
Yohana
Na ile inasema hivyo, ule anataka kusoma aende kwa Luka 16 mstari wa 16.
Luka.
Yes, ndiye anasema namna hiyo.
Kumaanisha hakuna manabii siku hizi.
Hakuna manabii siku ya leo.
Na vile tunaona wamejaa kila mahali.
Na hata kama iko.
Wanajaa, lakini watakuja kwa nguvu kusema mimi ni nabii. Ule akitokea pale anasema ni nabii, mimi ni nabii, mimi nasema hivi hivi hivi. Lakini hebu nikwambie, Yesu alisema ya kwamba Luka 16 mstari wa 16, mstari wa 16 alisema hivi, alisema Torati na nambari B iliisha. Wa mwisho alikuwa Yohana Mbatizaji.
Na hakuna nabii mwingine.
Hakuna nabii mwingine. Ule atakuja kusema nabii ni kudanganya. Ni kwa nini nasema hivyo? Makesi alisema namna gani?
Aseme.
Alisema Yesu Kristo anabakisha miezi miwili aingie duniani. Akadanganya watu. Watu wakaenda kwake, wakaambiwa waushe mashamba, Waende shule wachukue watoto wao wapeleke kwa makesi. Makesi akaona sawa, analeta ndio, fungeni sasa, kwa sababu Yesu anawachwa miezi 2 aingie. Kutoka wakati Makesi alionekana akisema hivyo, unamaliza miezi ngapi sasa? Na Yesu bado ingia. Yesu akasema namna gani? Mathayo 24, ile tulisoma ile ya manabii wa uongo na makristo wa uongo. Ndio Yesu akasema ya kwamba ule atakwambia niko pale, usiende jamani, usiende huko na usisandiki. Hebu nikuulize, mimi sitasadiki namna gani? Na Yesu mwenyewe ananiambia nisisandiki, nikiwaambia iko pale, kwa sababu wengi watakuja wakiwa Yesu Kristo kwa ile jina. Haya, ulisikia Malindi huko, Malindi na sehemu zingine hapo tulisikia Yesu iko ule aliambiwa asulubiwe, akasema hii nilisoma mbaya, Yesu alisulubiwa mwezi wa 7, hebu kufika hapo.
Kwa nini iko?
Wakati ilifika, ulimuona alitoroka, akazunguzwa hata na serikali.
Hawezi onekana.
Polisi ikamtafuta ikamkosa, alikosa kwa sababu ya kusema uongo.